Nyakati tano ambazo ni muhimu kukaa kimya kuliko kuzungumza. Kwa siku ya leo tutakwenda kuziangalia nyakati tano ambazo ni muhimu kukaa kimya kuliko kuzungumza. Sio kila wakati itakubidi wewe uzungumze, hapana. Zipo nyakati ambazo utatakiwa kuzungumza na zipo nyakati ambazo hautatakiwa kuzungumza. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaziangalia nyakati tano ambazo ni muhimu sana kukaa kimya kuliko kuzungumza. Je, ni nyakati gani hizo ambazo unatakiwa kukaa kimya kuliko kuzungumza? Kwa hiyo tutaziangalia nyakati tano. Kabla tujaziangalia nyakati hizi tano ambazo ni muhimu sana kukaa kimya kuliko kuzungumza, ningependa kukumbusha kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado hauja subscribe, nikupe pole kwa sababu watu wote wenye akili tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia somo hili mwanzo mpaka mwisho, tukaangalia nyakati tano ambazo ni muhimu kukaa kimya kuliko kuzungumza. Nyakati ya kwanza, nyakati ambayo unakutana na mtu anayetaka kusikilizwa. Huu ni wakati ambao unatakiwa kukaa kimya kuliko kuzungumza. Nyakati ambayo unakutana na mtu anayetaka kusikilizwa. Kuna nyakati ambazo unakutana na watu ambao watataka kusikiliza wewe, lakini kuna nyakati ambayo utakutana na watu ambao wewe unatakiwa kuwasikiliza, yani wao wanataka kusikilizwa. Hiyo ni nyakati ya msingi sana ambao unatakiwa kukaa kimya kuliko kuzungumza. Nyakati ambayo unakutana na mtu anayetaka kusikilizwa, yani unakutana na mtu ambaye anayetaka kusikilizwa. Huu ni wakati ambao hautakiwi kuwa mzungumzaji sana. Unajua asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakishindwa kwenye eneo hili wanapokutana na watu wa namna hii. Unajua kuna watu wa namna hii, unaweza kukutana na mtu ambaye yeye anataka kusikilizwa tu. Huu ni wakati ambao unatakiwa ukae kimya. Kuna muda kukaa kwako kimya kunaweza kuepusha vitu vingi, lakini pia kuna muda kukaa kwako kimya kunaweza kukakufanya ukajifunza vitu vingi. Kwa hiyo huu ni wakati wa kwanza ambao unatakiwa kukaa kimya, yaani unatakiwa kukaa kimya nyakati ambayo unakutana mtu anayetaka kusikilizwa. Unapokutana mtu wa namna hii, yeye anataka kuhold conversation, anataka kusikilizwa. Huu ni wakati ambao unatakiwa kukaa kimya kwa gharama yoyote. Ukikutana na mtu ambaye anataka kusikilizwa, yani anataka kuongea yeye kama yeye, ni wakati ambao inakubidi utulie kimya. Mwache aongee yeye, mwache hold, yani awe ndio main speaker. Kwa hiyo hii ni nyakati ya msingi sana, nyakati ambayo unakutana na mtu anayetaka kusikilizwa. Kukutana na mtu ambaye anataka kusikilizwa ni nyakati ya msingi sana ambayo unatakiwa kukaa kimya. Unatakiwa ukae kimya, usilazimishe, usitake na wewe uwe unaongea, hapana. Kuna nyakati ambazo ukutana na mtu ambaye anataka kusikilizwa, unatakiwa ukae kimya kumsikiliza. Kuna vitu ambavyo utajifunza na pia kuna vitu ambavyo pia unaweza ukaviepuka. Yes. Lakini nyakati ya pili ambayo unatakiwa ni muhimu kukaa kimya katika kuzungumza kuliko kuzungumza. Nyakati ya pili ambayo ni muhimu kukaa kimya kuliko kuzungumza, nyakati ambayo hauna uhakika wa jambo fulani. Huu ni wakati wa msingi sana, nyakati ambao hauna uhakika wa jambo fulani. Unajua asilimia kubwa tunaishi kwenye ulimwengu wa watu ambao wanapenda kuzungumza vitu ambavyo hawana uhakika navyo. Unakuta mtu anazungumza kitu lakini hana uhakika nacho, anahisi, anasema ninahisi. Hili ni jambo baya sana. Kwa hiyo nyakati ambao hauna uhakika wa jambo fulani hautakiwi kuzungumza. Wakati ambao unaona kabisa hauna uhakika na kile kitu ambacho unakizungumza, yamkini juu ya taarifa fulani hauna uhakika nayo, usiwe kipaumbele cha kuzungumza, kaa kimya. Unakuta labda kuna tukio limetokea au kuna jambo ambalo linaendelea, lakini wewe hauna uhakika nalo, usilizungumze. Ni nyakati ambao unatakiwa, nyakati ambao hauna uhakika wa jambo fulani, ni wakati unatakiwa kukaa kimya kuliko kuzungumza. Unapokuwa hauna detail kamili au taarifa kamili juu ya kitu fulani, hautakiwi kuzungumza kabisa juu ya jambo hilo. Watu wengi sana wamejikuta wakiingia kwenye mitego mingi kwa sababu ya kuzungumza kitu ambacho hawana taarifa nacho, hawana uhakika nacho. Unakuta anakizungumza na watu wanamsikiliza. Hiki ni kitu kimoja kibaya sana na kina madhara makubwa sana. Nyakati ambao hauna uhakika wa jambo fulani, huu ni wakati ambao unatakiwa, ni muhimu kukaa kimya kuliko kuzungumza. Wakati ambao hauna uhakika juu ya jambo fulani, ni wakati ambao unatakiwa kukaa kimya kuliko kuzungumza. Ukijiona huna uhakika juu ya jambo fulani, huna uhakika juu ya taarifa fulani, huna uhakika kabisa, unatakiwa Ukae kimya, jifunze kukaa kimya. Lakini nyakati ya tatu ambayo ni muhimu kukaa kimya kuliko kuzungumza, nyakati ambapo unataka kuuliza swali ambalo litamuuzi mtu. Hii ni nyakati ya tatu ambayo unatakiwa, nyakati ambapo unatakiwa unataka kuuliza swali ambalo litamuuzi mtu. Ukiona unataka kuuliza swali na unajua ukimuuliza mtu swali hilo litamuuzi au litamuumiza, ni nyakati ambayo unatakiwa kukaa kimya kuliko kuzungumza. Ni nyakati ambayo unatakiwa kukaa kimya kuliko kuliuliza hilo swali. Nyakati ambapo unataka kuuliza swali ambalo litamfanya mtu mwingine aumie, mtu mwingine akasirike, mtu mwingine ataudhika. Kabisa unajua kabisa kupitia nikiuliza swali hili linaweza likamuuzi mtu fulani. Ni nyakati ambayo unatakiwa kukaa kimya. Yes, unatakiwa kukaa kimya kuliko kuzungumza. Unajua asilimia kubwa ya watu wanajikuta wanajua kabisa anauliza swali ambalo anajua swali hili litamuuzi mtu, swali hili litazua au litazaa magomvi, lakini yeye anaamua kuliuliza. Ni kitu kimoja cha hatari sana. Kwa nyakati ambapo unataka kuuliza swali ambalo litamuuzi mtu, ni nyakati ambapo unatakiwa kukaa kimya kabisa kuliko kuuliza swali hilo. Unatakiwa kukaa kimya kuliko kuliuliza swali hilo. Lakini nyakati ambapo unatakiwa ni muhimu kukaa kimya kuliko kuzungumza, nyakati ambapo rafiki yako amepatwa na msiba. Rafiki yako amepatwa na msiba, usiwe kipaumbele, yani kimbelembele kuzungumza zungumza vitu vya ovyo, hapana. Ni wakati ambao unatakiwa kukaa kimya, kwenda naye taratibu kuliko kuzungumza. Yani kukaa kimya kuliko kuzungumza. Usianze kuwa unatoka unazungumza maneno ambayo kwa wakati ule yeye atakuwa hayuko sawa. Unatakiwa ukae kimya kuliko kuzungumza. Nenda naye taratibu. Yes, ni nyakati ambao unatakiwa kukaa kimya kuliko kuzungumza. Lakini nyakati nyingine ambapo unatakiwa ni muhimu kukaa kimya kuliko kuzungumza, nyakati ambapo unakutana na mtu mwenye hasira. Nyakati ambapo unakutana na mtu mwenye hasira, hii ni nyakati ambapo unatakiwa kukaa kimya kuliko kuzungumza. Unapokutana na mtu ambaye ana hasira, najua na wewe sio mwongeaji sana. Ni nyakati ambayo unapomwona mtu labda yupo kwenye hasira, na wewe hautakiwi kuzungumza sana, unatakiwa kukaa kimya kuliko kuzungumza. Ni nyakati muhimu sana unapokutana na mtu ambaye ana hasira, ni nyakati muhimu sana ya kukaa kimya kuliko kuzungumza. Unajua asilimia kubwa ya watu wamejikuta wanazungumza vitu ambavyo unakuta mtu ana hasira na yeye anaanza kuzungumza vitu, anaanza kuzungumza na juu anazungumza na huyo mtu mwenye hasira. Hii inaweza kafanya ikalizua magomvi au inaweza kaleta matokeo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo nyakati ambayo ya msingi sana na ni muhimu kukaa kimya kuliko kuzungumza ni wakati ambapo unakutana na mtu mwenye hasira, mtu ambaye hataki kuzungumza, amenyamaza, na wewe nyamaza. Kaa kimya, usizungumze chochote. Tulia, mwache kwanza, tulia kwanza, usizungumze kitu chochote. Hizi ni nyakati tano ambazo ni muhimu kukaa kimya kuliko kuzungumza. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza kupitia nyakati hizi tano ambazo ni muhimu kukaa kimya kuliko kuzungumza. Lakini tuambie umejifunza nini kwenye comment hapo. Unaweza comment ukatuambia ni jambo gani ambalo umejifunza, kitu gani ambacho umejifunza. Lakini pia kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Endelea kutufuatilia, tunakupenda sana.